Naitwa Mchungaji Neema Massawe, katibu wa idara ya malezi ya familia katika dayosisi yetu, Dayosisi ya Kaskazini. Niko hapa kituo cha wanawake Angaza kwa ajili ya semina ya Parish Workers, semina ambayo imekuwa ikifanyika kila mwaka ikiwa na lengo la kuwajengea uwezo, kuwatia moyo kwenye huduma wanayoifanya, lakini pia muda wa kukutana, kwa sababu mara nyingi wako kwenye sharika na majimbo mbalimbali, lakini wanapopata nafasi ya semina kama hii hukutana kwa pamoja, kubadilishana uzoefu na kushirikishana baraka wanazokutana nazo kwenye huduma. Tunamshukuru Mungu katika semina hii wameweza kuhudhuria maparish worker 113 ambao wako kazini, lakini pia tuliwaalika maparish worker wastaafu wa majimbo wameweza kufika watano. Tumeendelea kuona baraka za Mungu katika semina hii. Na semina hii tuliweka lengo kuu likiwa ni kuwajengea uwezo, kuwatia moyo, kuwakumbusha kwa habari ya maadili na mahusiano mazuri kazini, lakini pia watapata nafasi ya kutunza nafsi zao na pia wale wanaowahudumia ili waweze kufanya huduma yao kwa ufanisi, kwa upendo na hekima. Katika lengo hilo moja kuu, tutakuwa na malengo mahususi machache kama nilivyotangulia kusema, kuwatia moyo na kutambua huduma yao katika kanisa. Lakini la pili, watakumbushwa juu ya maadili na mahusiano mazuri katika huduma. La tatu, watakumbushwa pia uwajibikaji na utendaji katika nafasi zao kwenye sharika. Lakini pia watapata somo maalum ambalo ni somo linalohitajika sana kwa jamii yetu kwa sasa, somo la saikolojia na elimu ya afya ya akili. Kwa hiyo tutakuwa na daktari ambaye ni specialisti kwenye mambo ya saikolojia ambaye atakuwa na mada hiyo ya saikolojia na elimu ya afya ya msingi. Lakini lengo mahususi la tano ni ili waweze kujenga mahusiano wao kwa wao au umoja na kupata nafasi ya kushiriki pamoja kama kada moja. Tunatarajia baada ya semina hii watatoka wakiwa na nguvu mpya ya kuendelea kumtumikia Mungu katika huduma yao.
Kwa jina naitwa Mariam Petro Muyombe, ni parishia ushirika wa Lowiri katika jimbo la Kilimanjaro Kati. Katika semina ya leo, tunamshukuru Mungu tumepata nafasi ya kuwa na mheshimiwa wetu Baba Askofu Fredrick Noel Shoo wa Dayosisi ya Kaskazini, na yapo mambo mbalimbali ambayo ametueleza na kutufundisha katika ufunguzi wake, na katika hayo mambo mengi yapo mambo muhimu ambayo ameyaweka kama mkazo kwa ajili ya kutuimarisha sisi kama maparish worker. Jambo la kwanza ambalo amezungumzia ni kwa habari ya uwajibikaji na ufanisi katika kazi, kwamba sisi kama maparish worker tunapaswa kuwa ni watu ambao tunaweza kufanya kazi pasipo kutumwa au pasipo kupangiwa, ili tuhakikishe kwamba kazi ya Mungu inafanyika katika hali ya ufanisi na ubora. Lakini jambo la pili ambalo amezungumzia ni kwa habari ya maisha ya ushuhuda, akiweka mkazo kwamba sisi kama maparish worker huduma yetu pia kama maparish worker ni ushuhuda katika kanisa, na kwa sababu hiyo sisi wote tumepata nafasi hii ya kutafakari kwa upya na kuamini kwamba sisi ni watu wa ushuhuda kama watumishi wa Bwana.
Na ninashukuru sana katika neno la ufunguzi nimejifunza ya kwamba kwanza Parish Worker ni watu wenye thamani kubwa sana katikati ya kanisa, na pamoja na thamani hiyo walionayo tunapaswa kuitunza katika kumtumikia Mungu na kwa utukufu wa Mungu. Na jambo kubwa sasa ni sisi kuwa waaminifu katika kumtumikia Mungu, lakini unyenyekevu na utiifu ni jambo la msingi sana katika kazi hii. Tunajua kwamba ni kazi ambayo ina changamoto mbalimbali, lakini pamoja na changamoto hizo tunapaswa kutambua ya kwamba Mungu anatambua thamani yetu na sisi tuna thamani sana mbele za Mungu katika kujenga mwili wa Kristo Katika kanisa na kwenye jamii kwa ujumla. Na nimemshukuru sana kwa sababu baada ya kutoka hapa kuna mambo mengi ambayo tunaweza kwenda kuyaboresha katika sharika zetu, katika jimbo na hata dayosisi yetu. Na muhimu pia ni kufanya kazi kwa bidii, ukijituma wewe mwenyewe, na katika kujituma basi huku ukijitunza na kujiheshimu kama mtumishi wa Mungu na kuilinda thamani yako pia. Na katika hili ninaamini ya kwamba Mungu anakuwa pamoja nasi katika huduma, lakini anatuonekania na tutafanya vizuri zaidi.